Yes, I'm back, I'm back, I'm back. Yes, nilitekwa. Sikutekwa na wasiojulikana, lakini nilitekwa na kazi inayojulikana. Nisamehe sana kwamba nilipotea, lakini sasa nimerudi na nimerudi kwa nguvu zote. Nilipumzika kidogo. I hope mlinimiss kidogo, mambo ya hapa na pale, maongezi ya kwenye gari. I'm back. Ukweli ni kwamba mambo yamekuwa mengi mno, kazi yangu ilikuwa iko demanding sana, nasafiri mno. Sasa ikafikia kipindi nasafiri, alafu kwa muda ambao naona kabisa siwezi kujipanga kuweza kuongea, kuweza kutengeneza video, kuedit na kuweza kurusha mtandaoni, wakati huo nikaendelea kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kujipa kamwezi kamoja hivi kujipanga vizuri kuhusiana na blog, kazi ninazofanya, YouTube channel, familia, mambo yakiwa mengi sana inabidi ujipange ili uhakikishe hata angalau vyote vinaenda sawa. Niwape labda update kidogo yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yangu mpaka nikapotea. Yes, bado nipo serikalini, bado nimeajiriwa. Yes, bado naendelea na Missie Popular kufanya vitu mbalimbali. Hapana, siendelei tena kufanya kazi na Oriflame. Mkataba wetu umeisha na hatutarenew kwa mwaka huu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana product za beauty ambaye anatafuta blogger au anatafuta YouTuber kufanya naye kazi, I'm free, I'm open. Tutaendelea na kuongelea kuhusiana na jinsi ya kufanya vitu mbalimbali. Uliona katika video iliyopita tuliongelea jinsi ya kupiga picha kali ambayo alifanya Rashid. Video inafuata nataka tufanye jinsi ya kupangilia mavazi, mavazi gani uvae wapi. Swali lingine ambalo pia liliulizwa katika Instagram yangu. Kwa hiyo nawe kama bado una swali lingine unataka kuuliza jinsi ya kufanya vitu mbalimbali, tafadhali endelea kutuma pale na tutaongelea, nitatafuta na watu wengine waweza kujibu swali lako. Update nyingine moja ambayo nilikuwa nataka kuwapatia ni kwamba YouTube wamebadilisha sheria zao mbalimbali. Unajua tulikuwa tunaitumia YouTube kwa ajili ya kama hivi, unatoa content mbalimbali za kusaidia kuelimisha, kuchekesha, vitu mbalimbali, inategemea na account mtu anaifuatilia. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinatusaidia kwenye kufanya hivi ni kwamba YouTube walikuwa ukifikisha kiwango fulani cha subscribers na watu views mbalimbali kwenye video yako, wanakulipa kiasi cha hela. Sasa hivi wameanzisha sheria mpya ambayo wale wote ambao tuna YouTube channels ambazo video moja inafikisha views chini ya 2000. Yaani wakipiga average ya video zako zote haufiki views 2000 na kuendelea, yani video yako haijatazamwa na watu 2000 kuendelea, basi wewe hauwezi kulipwa na YouTube kwa yale matangazo ambayo yanakuwa yanaonyeshwa kwenye channel yako. Ni kitu ambacho kimewa disappoint watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wapo. Sio kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya hela, bali ile ni mojawapo ya motisha ambayo inakufanya una push kwamba kuongeza subscribers, kuongeza views, kuongeza content ili angalau basi hata ile hela ya bando iweze kupatikana. Nadhani itafikia kipindi wanaweza hata kufunga baadhi ya channels ambazo wanaona kabisa kwamba hazina mchango mkubwa sana, na I hope ya kwetu haitafungwa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ambacho katika muda huu ambao nilikuwa nimetekwa kidogo, ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Nadhani itabidi ni edit sana hizi video za mwanzo kwa sababu mpaka nilikuwa nimeshasahau jinsi ya kuongea mbele ya kamera na chapia balaa yani. Anyways, I'm back na shukrani sana kuendelea kufuatilia, shukrani sana kwa support. Hata kwa nyie ambao mliona sipo mkaniuliza vipi Missy, mbona tukuoni, video zimekauka. Thank you so much. Na tutegemee video nyingi sana zinaanza kuja, content ni nyingi mno ambazo nina mipango kibao sana ambayo nataka kuanza kuiongelea. Mojawapo ni project mbalimbali za kujitolea ambazo nazifanya, project za kufurahisha, interviews mbalimbali na watu mbalimbali, yani kama mkao wa kula. Kuna vitu vingi vinakuja. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel, na mpaka siku nyingine tena. Mpaka siku nyingine tena. Oh my God, siku nyingine tena. Mpaka siku nyingine tena. Mwah. Bye bye and bye.